And followed by Her Excellency Lailat Maulid Dudde, the President of United Republic of Tanzania. Last session, but not the least, I beg to remain silent and quietly enough. After the assembly photo, we will continue with the second.
Bana, hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi na ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Kama ambavyo unavyoona, hii plate number imesoma escort. Yeah, na tunafahamu kwamba escort ni watu wa usalama ama security ambao wanaongoza sana sana kwenye misafara ya rais na viongozi wengine wakubwa wa kitaifa ambao wanahudhuria labda kwenye kazi mbalimbali, wanakwenda kwenye function au nini. Kwa hiyo tumezoea kuona kwamba zile gari zao zinakuwa zina alama ya escort hapa. Leo hii Ayo TV pamoja na millardayo.com bana imefika katika chuo cha IPA, na kikubwa leo kulikuwa kuna moja kati ya igizo kubwa sana ambalo vijana hawa ambao wanaosoma mwaka wa kwanza wa degree ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa wakati igizo hilo linaanza kufanyika kuanzia nje, yani ile security, rais wakati anapokelewa. Pia kulikuwa kuna kipande kingine cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo naye pia kipande chake kiliigizwa. Na mwisho nilipopata nafasi ya kuzungumza na wale wahusika wakuu walikuwa wanajisikiaje?
Kwa jina naitwa Lelat Maulid, ni mwanafunzi wa International Relation and Diplomasia hapa IPA IPA. Ni katika igizo hili mimi nimeigiza kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, lakini pia ni yeah.
Sawa. Okay, kwanza unajisikiaje leo kuigiza nafasi ya rais alafu ndo mpo kwenye mkutano wa Afrika wale, wa viongozi wa Afrika? Ulikuwa unajisikiaje kucheza nafasi kama hiyo kwanza?
Kwanza ni pleasure kubwa mimi kuact nafasi yake, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anani-inspire sana kama mwanamama, kama mwanamke, na mimi kama ni mtoto wa kike ambaye naelekea katika maeneo hayo. Kwa hiyo nime be inspired kutokana na jinsi anavyofanya utendaji wake katika mambo tofauti katika nchi yetu kama ni rais wa Tanzania. Kwa hiyo hii nafasi imenifanya mimi nijihisi proud sana kwamba nimechukua nafasi kubwa sana ya kumuact, hata kama inawezekana sikufikia, lakini nahisi kwamba nimejaribu uwezo wangu ya.
Ndio naona mpaka mavazi ya mama kabisa.
Ndio.
Lile igizo sasa, wakati mnatoka huku unapewa security as president, ulikuwa unajisikiaje?
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa sababu unajikuta kwamba naenda katika hiyo future. Yeah. Ndio.
Okay. So ambacho umekifanya leo, nafasi ambayo umeigizia leo, ndio kitu ambacho unatamani au kuna kitu kingine ambacho yani kiko tofauti na hiki?
Kwa mimi natamani kuwa kiongozi. Ya, kwa kiongozi kwa sababu napenda amani, napenda utulivu, na unapokuwa kiongozi mwema unakuwa unahubiri amani na utulivu.
Monsieur le Président de l'Union africaine, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, Mesdames, Monsieur le Président de la Union African Commission, Mesdames, Monsieur, bonjour. Naam, jina langu Makame Ali Mdungi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Utawala wa Umma katika kada ya International Relation, mwaka wa kwanza semester ya pili. Na leo tupo katika masomo ya vitendo. Tupo darasani kwa muda wa semester ya pili kwa sasa tunasoma nadharia lakini kwa vitendo. Na hii ni mpangilio wa program za mafunzo, ni endelevu. Kila mwaka lazima tuwe tunafanya kwa vitendo. Kwa sasa mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika event kama hii, na nimewahi kuona katika kaka zetu waliotangulia, lakini sikubahatika kushiriki, lakini mwaka huu tukasema lazima tujitoe na tuweze kushiriki katika zoezi hili.
Okay, nataka kufahamu ile attention wakati unapokelewa kama president, kama mwenyekiti wa ule mkutano, ulikuwa unajiona vipi? Yaani ulikuwa unajiona kama ni ile ni yenyewe au ulikuwa unajionaje?
Naam, kwa ile seriousness wetu na ule utayari wetu, nilikuwa nahisi kwamba na feel kwamba tayari nipo katika ardhi ya Ethiopia na tayari ulinzi umewekwa kwa ajili yangu. So nimefeel Sikuwa kabisa kwamba nipo katika mazingira au katika viwanja vya IPA. Kwa kweli ilikuwa tumebeba uhalisia na nilikuwa nataka angalau ile zoezi kidogo liendelee, at least tubebe ule uhalisia kwa muda hivi.
Before hapo ulipata nafasi ya kumsoma yule president, alafu yani kuwa labda vitu gani ambavyo anafanya, kwa sababu ilitakuwa ufanye ule uhalisia. Umewahi kufanya hivyo au ilikuwa imekuja tu by nature?
Yeah. Baada ya kupata taarifa hii na kupewa jukumu kwamba nita act nafasi ya mwenyekiti wa UN, nilifanya kupitia speech zake. Yeah, na ndio nikapata kunukuu baadhi ya speech zake ndio tukaweza kuzifanya presentation.
Na ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Ilikuwa ina ugumu wote au haikuwa na ugumu wote?
Yeah, ugumu ulikuwepo kwa sababu nimesema ni mara yangu ya kwanza kushiriki. Sasa wakati napewa hii position mwanzo nikawa na sita sita, lakini kulingana na ushirikiano ya wanafunzi darasani, lakini pia preparation na kazi kubwa anazozifanya walimu, hususan Mr. Abdul Hamid ambaye ndio lecturer wetu wa hii lugha ya Kifaransa, ametuweza kutushajihisha, kwa sababu mtu wa kwanza katika kumshauri nikamfuata na tukamwambia kwamba tunataka tufanye kitu hichi katika lugha ya Kifaransa, akanambia mnaweza na endeleeni, mimi niko nyuma yenu. Kwa kweli chini ya uangalizi wake tumeweza kufanya vizuri hili.
Jina naitwa Muhsin Jumali, ni mkufunzi wa Chuo cha Utawala wa Umma, kada ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia, na nafundisha katika ngazi ya certificate, diploma pamoja na degree. Leo hii tupo hapa katika kufanya hili igizo fupi kuhusiana na yale ambayo tumejifunza darasani kinadharia zaidi. Sasa leo tumeona ipo haja ya kufanya kwa vitendo. Na kwa nini tumefanya haya? Tumefanya haya kwa sababu moja ya dhima ya Chuo cha Utawala wa Umma ni kuwafundisha watumishi wa umma kupitia hizi program zake mbalimbali, aidha za mafunzo mafupi ama za muda mrefu. Sasa licha tu ya kwamba watumishi wa umma, but hata wale wanafunzi ambao tunasema wapo nje ya system ya mfumo wa ajira, nao tunatakiwa tuwafundishe kulingana na competence based kama mtaala ambavyo unavyotuongoza. Mimi ni mwalimu wa hili somo ambalo ni Multilateral Conference Diplomacy. Na kama lilivyo jina la hii kozi ni International Relations Diplomacy. Kwa hiyo ipo haja sasa ya wanafunzi wetu kuwafundisha what diplomacy is, nini waweze kufanya implementation. Kwa hiyo leo tumeona amefanya hiyo igizo la Africa Continental Free Trade, wamekutanisha wale member states wakafanya hiyo summit yao kwa ajili ya kujadiliana namna gani fursa za biashara ziweze kuleta impact chanya kwa Afrika, namna gani nchi za Afrika ziweze kutatua migogoro yao wenyewe kwa njia ya kidiplomasia, namna gani nchi za Afrika tunataka sisi wenyewe kama Afrika tufanye investment miongoni mwetu ili tulete ile pan-Africanism na kuleta maendeleo mazuri zaidi kwenye sekta ya siasa, uchumi, tamaduni na kijamii kwa ujumla. Kwa hayo sasa nadhani tumeona sasa ipo haja ya kufanya hayo na tumefanikisha vizuri, na wanafunzi nadhani wanakuwa na ule mwitikio mzuri sana kwa kuyafanya yale kwa kujitoa zaidi.
Pale ulituambia kwamba igizo letu lilikuwa lime contain vitu vinne. Naomba utukumbushe vilikuwa ni vitu gani na vitu gani. Ulivitaja pale. Nilikuwa naomba kufahamu.
Igizo letu hili wakati tunafanya kawaida tuna ile fomu ya kufanya assessment, na wanafunzi tunawapima katika ama tunafanyia assessment katika maeneo makuu manne. Ya kwanza tunaangalia preparation, namna gani wanafanya hiyo preparation. Kama nilivyozungumza, manake tumefanya igizo ambalo linaenda sambamba na lile somo Multilateral Conference Diplomacy. Basi tuone namna gani wanaweza kufanya preparation ya conference. Conference vipi zinatakiwa ziendeshwe. Lakini kadhalika manake tumeangalia creativities, ule ubunifu, reality, uhalisia, wanafanya vipi kulingana na ule uhalisia wa hizi conference ambazo zinafanyika. Kwa sababu leo wanasoma hapa, sidhani kama experience inapatikana bila ya kufanyia kazi. Kwa hiyo wapi watafanyia kazi, wafanye maigizo kama haya ili kuweza kuona ule uhalisia. Lakini kitu cha tatu ambacho tumekifanyia assessment ni appearance. Tumeona appearance yao, wanafata zile code of conduct, wanavaa vizuri kulingana na official function, kama walivyovaa official dress code. Lakini na appearance ya vitu vingine, command of language ambazo wamezitumia wakati wana present speech zao. Lakini kitu cha tatu tunasema Ile organization ya ile tukio zima, vipi wana coordinate yale matukio, inafanyikaje, baada ya tukio lipi, ije vipi, kila mmoja kwa nafasi yake, manake aweze kufanya organization ya lile tukio na liweze kufanyika vizuri sana.
Kwa ujumla sasa unalionaje zoezi lilivyoanzia mpaka wanaingia pale, unalizungumziaje?
Kwa upande wangu zoezi naweza kusema ni zuri kiasi, kwa sababu licha ya kwamba kuna changamoto mbili tatu ambazo zimejitokeza, bado ni wanafunzi na wanaendelea kujifunza. Kwa hiyo siwezi kusema kama ni wamefail nini, but tunasema ni changamoto tu, na hasa ukizingatia ni wanafunzi ambao mwaka wa kwanza. Kwa hiyo kadiri wanavyokwenda watazidi kupata hizo experience. Kwa hiyo zoezi limekwenda vizuri sana na wamefanya kile ambacho kinastahiki kufanyika.
Na wewe ulikuwa katika hali gani? Yaani ulikuwa uko katika tension gani? Manake mimi nilikuwa nipo katika tension kama manake kuna rais kweli, kama kazi tunavyoenda kwenye kazi nyingine, manake nilikuwa na feel kama vile. Wewe ulikuwa una feel vipi yani?
Kawaida tunasema mpishi anapopika chakula anakuwa anashindwa kupredict ile taste ya kile chakula, bali yule ambaye aliyepikiwa ndo ataona ladha ya kile chakula. Kwa hiyo nini maana yangu? Nakusudia naweza kusema kwamba mimi haya matukio yako familia na mimi. Sasa siwezi kuona kama ni kitu kigeni ambacho kimenipa ile intention. But nilikuwa naangalia na focus kwenye ile professional na yale ambayo wamejifunza, tuone namna gani wanafanyia zile implementation.